Imeanza kuwa na mambo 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 mambo.
Mm.
Kuna video ilikuwa ina trend sana pale katika mitandao ambayo dereva mmoja wa kampuni moja la magari linalosafirisha watu kutoka Nairobi kuwaleta Kisii.
Eh. Mhm. Mhm.
Sasa dereva ilifika mahali sasa ikawa watu waende wajisaidie.
Kujisaidie. Mm.
Sasa dereva akasahau kifungu kwa gari.
Kwa gari.
Naelewa.
Isikuwe ni kitu nafikiria.
Dereva akasahau kifungu kwa gari.
Eh.
Maybe akaenda sehemu yeye akasijua akatafuta nini nini. Kurudi, ai, hakuna kifungu.
Mm.
Akila kifungu haiko pale juzi aliacha.
Kifungu imeenda where? Penye alieka. Eh.
Na haiko.
Sasa nani amechukua?
Sasa dereva akaanza kuuliza passengers.
Nani amechukua kifungu?
Ati nani ameona kifungu cha gari?
Woi.
Basi, tunazungumzia basi.
Mtabaki hapo. Eh.
Ametafuta, ametafuta.
Ama ni gari ambalo nalijua.
Sasa kuna wanaume fulani pale kwenye gari walikuwa nasikika kwa hiyo video wakisema, sasa wewe dereva ache mchezo, tutakupea tu wanawake sijui watatu wa kuchangamkie.
Mm. Mm.
Yaani sasa wanawake wamrarue tu makofi.
Sasa amepeleka wapi kifungu?
Na si utulie, mimi ndio niko na story.
Eh.
Sasa dereva alikuwa sasa amesumbuliwa sana.
Mhm.
Yaani sasa anashangaa sasa hapa hili gari litatokaje bwana, maana hakuna kifunguu ya kutilia pale kwenye ignition alafu pige start gari lichomoke.
Hakuna kifungu. Wa?
Na watu kule wanasema, na umetuchelewesha sana hapa. Wewe kwani sisi ni kazi yetu kukua na kifunguu, unatuulizaje? Sisi ni madereva, sisi ni madereva. Sasa kulitokea na mwanamke mmoja.
Eh, I die.
Mwanamke mmoja akakuja na kile kifunguu cha gari.
Mhm. Mm.
Akasema, mimi ndio nilichukua hiki kifunguu because nilikuwa naenda kujisaidia.
Mm.
Na niliona nisipofanya hivyo gari linaweza kuliacha.
Akili mtu wangu.
Mama alichukua kifunguu akaenda nayo kwa kujisaidia.
Akaenda nayo.
Ni kama labda alikuwa long call.
Eh.
Akasema, hata nikichukua wana hawa bado wataningoja, watanisubiri.
Watangoja wataenda aje bila kifungu?
Kwa hivyo mama kuja anapashwa. Lakini sasa mimi nikakuwa najiuliza, mbona dereva aliamua kuacha kifungu kwa gari hata kama alizima engine?
Tukikuwa na wamama kama hao watano.
Unaachaje?
Ah.
Unaachaje ufunguo wa gari kwa gari na umebeba watu ambao hawajui ni kina nani?
Ni Mungu tu.
Hai!
Mungu ndiye alikuwa amesema hii kifungu utaacha hapa na huyu mama atachukua because akienda huko chooni hatoki.
Lakini huyu mama, hiyo ni rekodi ya mwaka.
Alifanya vizuri, mimi sioni makosa yake, sababu gari lingemwacha yeye pia angeanzia wapi?
Guinness Book of Records inafaa mtafute.
Ah. Alifanya tu vizuri kuchukua kifunguo.
Ai, that was alifikiria.
Juu of course gari lingemwacha na angeenda hivyo hivyo.
Wa? Hey!
Mhm.
Lakini sasa mbona ucheleweshe wenzako kwa sababu wewe una mambo yako kibinafsi?
Labda tumbo alikuwa linamuuma, akaona ende akikaa huko chooni atakaa sana, na badala ya kurudi kuharibia hewa huku ndani, wacha amalize shughuli yake huko, na ili afanikiwe hivyo itabidi achukue kifunguu.
Lakini sio wanauliza. Lakini huwa wanauliza, angalia kama jirani wako amerudi.
Kuna wengine hawasemi, wananyamaza.
Hey!
Kuna wengine wananyamaza. Nishaisafiri by the way na mwingine hapo. Sasa si kuna ile side nyingine, kukawa na mama amekaa pale na kijana fulani hivi. Wajua tuliacha yule mama mtoto wa ndee. Sababu huyo kijana ameulizwa, watu wote wameingia, yeye aseme kwamba jirani yangu hayuko. Sasa sisi tukamwacha kule mtoto wa ndee, ikawa sasa awekwe kwa gari lingine atufuate na mizigo yake, sasa ingepotea. You can imagine, kuna wengine huwa hawasemi, wananyamaza tu. Sasa mama alikuwa sawa. Hata ningekuwa mimi ningechukua hiyo kifunguo.
Hey! Hey!
Eh.
Na si ati mwanze kuchukua vifunguo hapo sasa, ati mmepata shortcut.
Hawataacha mavifunguo kwa gari tena.
Sasa madereva wako chonjo kabisa.
Wamechanuka.
Wako chonjo kabisa. And talking about madereva, kumekuwa na uhaba wa magari kutoka Nairobi kuja huku sana.
Mm. Mm. Mm.
Nimekuwa nikiona watu sana sana pale kampuni moja ya usafirishaji wa magari ama usafiri inayofanya kazi ya uchukuzi hapa barabarani, sehemu za railways kule Nairobi, imekuwa imefurikwa watu sana simply because nafasi zishajaa.
Mm. Mm.
So nimeona pia magari mengi ambayo ni ya kufanya matatu kule Nairobi yanaleta leta watu sana huku Shago.
Mm.
Inamaanisha Msimu wa Krismasi watu husafiri sana kuja makwao sana.
Wanasafiri sana. Christmas watu wanasafiri sana, pia Januari watu wanasafiri sana.
Inamaanisha kwamba kuna familia nyingi ambazo huonana sana sana Krismasi tu.
Christmas time, yeah. And you know, I just realized kwamba watu wakuja huku Western na Nyanza ndo huwa wanasafiri sana. Lakini hizo sehemu zingine sijui Ukambani, sijui Mount Kenya, watu hawasafiri sana.
Uongo jamani. Ni vile wewe hujaishi, wewe unaishi, umeishi sehemu za Ukambani.
Hawasafiri vile.
Wewe uko wapi sasa hivi? Si uko magharibi, na vile unavyoona unaona watu wa magharibi wakija.
Niko magharibi.
Labda pia Ukambani wanaenda. Wewe wacha kuwekelea watu wa magharibi sana sana wewe.
Waendi. Kwanza Ukambani ni only 150 kutoka Nairobi. Sasa hata waendi kwao.
Si ni kusafiri hata.
Kusafiri gani huko?
Wacha kuharibu.
Western tu ndo mbali. Alafu Waluya wanapenda ushago sana ikifika Christmas time.
Unaharibu wewe.
Kuna Mluya mwenye bado yuko Nairobi kweli?
Unaharibu bwana.
Huyo mwenye bado yuko Nairobi ni mkora. Waluya wote sahii wako ushago sababu ni Christmas.
Huyu ataharibu mambo.
Ndo nakwambia.
Wacha tuachie hapo. Hayo ni malimwengu.
Sisi usiwe uko ushago ama uko wapi?
Wacha bwana.
Malimwengu.